Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa? Amen. Leo ni ufunguzi tu, shughuli inaendelea mpaka siku ya Jumapili. Yaani kesho tena tupo jioni, kesho kutwa tena tupo, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Bwana asifiwe sana. Na kila siku kutakuwa na jambo linatokea. Kwa mfano kesho ni upako wa mafuta ya kuvunja uchawi. Hata kama ukinyamaza kimya ni hivi. Wachawi wapo. Na Tanzania tunajulikana kwa ushirikina. Mshirikina ni mchawi mwanafunzi. Mbaya. Unafundishwa kupuliza. Hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tunavunja vunja nguvu za giza, uchawi, kila kitu kilichoharibika katika maisha yako. Tunasema jibu ni ufufuo tu. Tunaenda kufufua kila kilichokufa kwa jina la Yesu. Jumanne tunaombea ndoa. Yani ili mradi kila siku kutakuwa na jambo la kukushughulikia kikamilifu. Yaliyopita yapita, nasema yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Kwa hivyo tunaganga yajayo. Bwana Yesu. Sasa kwa sababu tukio letu kubwa ni uzinduzi, si ndio, wa semina ya nusu mwaka, nilikuwa naomba tumkaribishe yule mgeni asome neno kwa ufupi, dakika 20 tu. Pastor, this is your meeting. The seminar is yours, but we want you now to inaugurate. Just open the seminar for 20-30 minutes, and then we'll go on with other things. Welcome.
Thank you, Mama. Hallelujah.
Haleluya.
Everybody, I say hallelujah.
Jamani, kila mtu mahali ulipo sema haleluya.
I want to use this time to thank the Almighty God
Napenda kutumia wakati huu kumshukuru Mungu mweza
for this privilege
kwa hii nafasi ya upendeleo
to be among you.
kuwa miongoni mwenu.
And I want to thank my mother,
Napenda kumshukuru mama yangu
Bishop Gertrude,
Askofu Gertrude
for the great work God is doing through her.
kwa kazi kubwa Mungu anayoifanya kupitia yeye.
Can we all put our hands together for God on behalf of our mother?
Tumpigie Mungu makofi kwa niaba ya mama yetu.
Mama, thank you.
Mama, asante.
God bless you.
Mungu akubariki.
I want to acknowledge all the pastors of this great ministry.
Napenda kutambua wachungaji wa huduma hii kuu.
I want to thank God for all the staffs and all the workers.
Namshukuru Mungu kwa watendakazi wote na wafanyakazi wote.
And I welcome everybody to this special program.
Na namkaribisha kila mtu katika ratiba hii maalum.
I want to thank God for the people of Tanzania.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Watanzania.
They are so loving from the airports,
Ni watu wenye upendo tangu tuko kule uwanja wa ndege,
from the police officers
toka kwa maofisa wa polisi mpaka kufika hotelini.
to the hotel. I could say that Tanzanian people are loving people.
Niliweza kuona Watanzania ni watu wenye kujali na upendo.
Thank you and God bless you.
Asanteni na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. All the journalists and all the media team in the house,
Waandishi wa habari wote na watu wa habari mliopo,
the various radio stations and TV stations,
radio, televisheni mbalimbali,
I appreciate your services.
nashukuru kwa huduma zenu.
God bless you.
Mungu awabariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I bring special greeting from my country,
Naleta salamu maalum toka nchini kwangu
from the Salvation and Truth Bible Church International,
katika kanisa la Salvation Church la kimataifa
and from Mama Regina.
na Mama Regina anawapenda wote.
She loves you all. God bless you all.
Mungu awabariki wote
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Everybody shout and say amen.
Kila mtu paza sauti, sema amina.
As you all know,
Kama wote tunavyojua,
we are together here this week
tuko pamoja juma hili
for the middle year program.
Kwa ajili ya ratiba ya katikati ya mwaka.
And by the grace of God, I'm going to develop what is the reason for a middle year program?
Na kwa neema ya Mungu, naenda kuonyesha kwa nini kuwe na ratiba ya katikati ya mwaka.
Why do we gather together for a middle year?
Kwa nini tunakusanyika katikati ya mwaka?
And we are going to explain from the Bible.
Na tutaeleza toka katika Biblia.
And we are going to have a hot time of prayer
Tutakuwa na muda mzuri wa maombi na ukombozi.
and deliverance And I believe, like our Mama Bishop have said,
Naamini kama mama yetu askofu alivyosema,
the remaining 6 months of the year
siku zilizobaki za miezi 6 ya mwaka huu
will be a blessing month
zitakuwa baraka zaidi
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
If you believe, I want to hear amen.
Kama unaamini basi sema amina kwa sauti.
Can we all stand up as we pray together?
Tusimame tunapoomba pamoja.
We want to begin with thanking the Lord for the past 6 months.
Tunataka kuanza kumshukuru Mungu kwa miezi 6 iliyopita. Fanya, weka mikono kama mimi.
The prophet said, God revived your work in the midst of the year.
Nabii anasema Bwana fufua kazi yako katikati ya mwaka.
What do you want God to do in your life this week?
Wewe unataka Mungu afanye nini maishani mwako wiki hii?
Your body, your marriage, your business, your finance, your destiny.
Mwili, ndoa, biashara, fedha, hatima yako.
Ask God.
Muombe Mungu sasa.
The Bible says, ask and shall be given.
Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa.
As you join your hands together, close your eyes, begin to ask.
Unapoweka mikono yako, funika macho, jiombee mwenyewe.
Say, God, this is what I want you to do this week.
Mwambie Mungu, nataka ufanye hiki maishani mwangu wiki hii.
This is what I want you to do this week.
Hiki ndo nataka ufanye wiki hii.
Yes.
Yes.
By faith.
Kwa imani.
Angalia mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninahitaji ufanye kitu
Nahitaji ufanye kitu Kwa mikono yangu.
kwa mikono yangu. Miezi 6 iliyosalia.
Miezi 6 Iliyosalia.
Weka manyumba kwa mikono yangu.
Weka manyumba Kwa mikono yangu.
Weka pesa kwa mikono yangu.
Weka pesa Kwa mikono yangu.
Weka ajira kwa mikono yangu.
Weka ajira Kwa mikono yangu.
Bwana Yesu, weka vitu mikono yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Weka vitu kwa mikono yangu. Kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, anza kuombea vitu ambavyo navyotaka katika mikono yako.
Baba, asante. Weka kitu kwenye mikono yako.
Omba, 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 omba.
Weka kitu Bwana.
Omba, omba, omba vitu kwa mikono yako. Vitu kwa mikono yako kwa jina la Yesu.
Jesus' name we pray.
Yes.
Lay that two hands on yourself.
Inua hiyo mikono miwili jiwekee kichwani.
If you are sick,
Kama ni mgonjwa,
lay that hand anywhere.
weka mahali kwenye ugonjwa.
Where the sickness is.
Pale ugonjwa ulipo.
Close your two eyes.
Funika macho yako sasa.
Before I pray
Kabla sijaomba
and leave down the microphone,
na kurudisha hii kipaza sauti,
there is somebody here.
kuna mtu yuko hapa.
There is somebody here.
Kuna mtu hapa.
You are no more feeling the presence of God.
Hauhisi tena uwepo wa Mungu.
The Holy Spirit has left you.
Roho Mtakatifu amekuacha
And you are struggling.
na unang'ang'ana.
You are struggling.
Unang'ang'ana.
But you yourself, you know
Lakini wewe mwenyewe unajijua kwamba kitu fulani kilitokea na Roho Mtakatifu amekuacha.
that something happened and the Holy Spirit have left you. God is not happy with you.
Mungu hakufurahii.
David said, Father, take not the Holy Spirit from me.
Daudi alisema, Baba, Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
If that person is here,
Kama huyo mtu yuko hapa,
throw away your shame
ondoa aibu mbali, njoo hapa madhabahuni.
and run to the front and come and kneel down here.
Njoo upige magoti hapa.
Before I pray for the sick.
Kabla sijaombea wagonjwa.
That is the first sick I will pray for. That is the first sick I'm praying for.
Huyo ndo mgonjwa au ugonjwa wa kwanza nitauombea.
You know God is not happy with you.
Unajua Mungu hakufurahii.
You know your spiritual life is not okay.
Maisha yako ya kiroho hayako sawa.
Revival begins from your spiritual life.
Kuhuishwa kunaanza maisha yako ya kiroho.
Revival begins from your spiritual life.
Uamsho unaanzia maisha yako ya kiroho.
If God is no more speaking to you,
Kama Mungu hasemi nawe tena,
if God is no more speaking to you,
kama Mungu hasemi nawe tena,
The Holy Ghost is no more working through you.
Roho hafanyi kazi kwako tena.
This means you have fell into mistake.
Maana yake kuna kosa umefanya,
This means a temptation has overcome you.
jaribu limekushinda,
This means you have lost contact with the Holy Ghost.
umepoteza mawasiliano na Roho Mtakatifu, umepoteza muunganiko, umepoteza muunganiko.
You have lost contact. You have lost contact. But this middle of the year, you say, God, I come back.
Lakini katikati ya mwaka unasema Mungu ninarudi,
You say, God, I come back.
Bwana ninarudi.
Can you begin to raise up your two hands?
Hebu inua mikono yako wewe mwenyewe.
If you are in the front, lift up your two hands.
Kama uko mbele, inua mikono yako.
If you are in the front, lift up your two hands.
Inua mikono yako ukiwa hapa mbele.
And repeat after me.
Rudia maneno haya.
Say, God,
Sema, Mungu,
I know
nafahamu
that I am wrong.
kwamba nimekosea.
I know I have offended you.
Najua nimekukwaza.
I know I have fallen.
Najua nimeanguka.
I know I am disobedient.
Najua mimi si mtii.
But today,
Lakini leo nakuja.
I come. I say, I'm sorry, Lord.
Nasema nimekosea.
Lord Jesus, receive me again.
Bwana Yesu, nipokee tena.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Yes. Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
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 Manifest, manifest.
Dhihirika.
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 Steps. Go down, go down. Lay hand on the people.
Wawekee mikono hao watu.
Right now, we lay hand on you.
Sasa hivi tunakuwekea mkono.
We pray for your salvation.
Tunaombea wokovu wako.
We pray for your healing.
Tunaomba kwa uponyaji wako, kwa ukombozi wako.
And we pray for your deliverance. Right now, we pray for your restoration.
Sasa hivi kwa marejesho yako.
Right now, we pray for the restoration.
Sasa hivi kwa marejesho yako.
We pray for the healing.
Uponyaji, nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu, msamaha, ukombozi, msamaha, ukombozi.
The power of God. Holy Ghost. Holy forgiveness. Deliverance. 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 Right now.
Saa hii, saa hii, saa hii,
Right now. Right now. Right now.
saa hii.
Yes. Oh, yes.
Rianda makatekesika, Rianda makashekeshekareka woko, Ripo konda kateke, Riko teke ne pakacheka, Riaka poko tekesika. Sika, Rianda makanterie kesheka, Rianda makateke shekereo, Riapoko tekesika, Holy Ghost, Holy Ghost, Riaka kateke.
Yes. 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 Holy, holy, holy. Yes.
Mshikilie. Kaa nyuma ya mtu akiwa anaombewa.
Yes. There is an impact. Impact.
Kuna mguso, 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 mguso wa kiungu, mguso wa kiungu, mguso wa kiungu, mguso wa kiungu.
Impact. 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 Divine impact. Divine impact. Divine impact. Divine impact. There is impartation.
Kuna uingizio, kuna kuingiziwa nguvu, kuna kuingiziwa nguvu.
There is impartation. There is impartation. Right now.
Saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu.
Right now. Right now. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Now I will pray for the sick and close.
Sasa naombea wagonjwa na kumaliza.
Lay your hand on yourself.
Weka mkono wako, mjiwekee mwenyewe.
Father, right now, I pray
Baba, unapoumwa weka mkono wako. Ninaomba
the healing power
nguvu ya uponyaji
touch every sick
imguse kila mgonjwa
and heal the sick.
na kumponya mgonjwa.
This week, let there be a revival.
Wiki hii kuwe na kuamshwa, uamsho.
Thank you, Father.
Asante Baba, kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Everybody just say amen.
Sema amina.
Wale ambao hawajapokea fomu, ungependa kujaza na kujiunga na kanisa, kuna fomu hapa. Wangapi wanapenda kuchukua fomu na kujiunga kabisa na kanisa? Tuendelee kushirikiana. Ubarikiwe. Ubarikiwe na Bwana. Kama ulichukua asubuhi, amen. Wasaidieni watu kupata fomu, wasaidieni. Asante. Utajaza kabla ya kuondoka, utatupa. Utampa mhudumu yoyote aliye mbele yako.